Sana. Furaha nilikuwa nimeangalia hii Yanga inayo perform leo ndio niliokuwa nimeizungumza. Ujio wa Makambo umeleta baraka nyingi, ndio wamekuja kina Mayele, kina Dijuma, kina wengi kabisa ambao sasa hivi mpaka kuna Morocco wote na perform vizuri. Angalia ile combination jinsi walivyokuwa wanashambulia. Yaani wana uwezo wa kupiga chenga kuanzia golini kwao mpaka goli la mpinzani. Huu ni uwezo mkubwa sana. Point yangu ni nini? Nasema kwa upande wa ufungaji, mara nyingi sana mipira ilikuwa inakwenda juu na wengine wanapiga chenga nyingi. Hapana, unapojiona uko ndani ya boksi au uko ndani ya 18 una sababu ya kufanya maamuzi makubwa mara sana. Fanya maamuzi ya haraka. Unaona, kwa mfano Yacouba angepiga chenga ya kwanza, ya pili angefunga, angescore. Ila alikuwa ni magoli, lakini alikuwa anapiga chenga ya kwanza, ya pili na ongeza ya tatu. Hii imeigharimu timu yetu kutokuongeza magoli. Haya, tuje kwa Makambo. Makambo naye katika kucheza kwake akaja akafinyia sana upande wa kushoto, kitu ambacho ilitunyang'anya ushindi. Kwa hiyo anatakiwa afinye sana upande wa kulia ili akifanya yale maamuzi yake yalete matunda. Kwa upande wa beki nawapongeza. Kwa upande wa midfield zote zilikuwa ziko vizuri. Mpaka forward nao walikuwa wanaelewana. Mimi nimependa sana mchezo wa leo. Kwa upande wa magoli tumekosa mengi, ni kwa sababu mengine yamefanywa sio magoli na kati ni magoli. Wengine watasema tulipi goli, wengine sio goli. Kwa mimi niseme magoli tulofunga. Ule uwezo ulioonyesha leo tunaweza kumtia mtu goli 10 hapa hapa. Anakufa mtu goli 10 utakuja kusikia. Tumekosa 7 6 5 anakufa hapa hapa uwanjani. Tena hizi timu ambazo zinajiona kwamba ni timu kubwa. Kwa nini? Inacheza kwa hali. Wachezaji wanacheza kwa hali, wanajituma sana. Mimi nimependa sana ile performance kwa kweli. Yaani nimeona kila mmoja uwezo wake mmoja mmoja, nikagundua kwamba Yanga ina timu kubwa sana hapa Tanzania. Tunatakiwa tujivune kabisa kwa wakati huu tuko nao. Na ili kombe tunaelekea kwenda kulichukua kwa sababu tunaonyesha dalili zote kwamba tunapoelekea, na maana bado mechi nyingi zinatukabili mbele, ndio maana nasema tunaelekea, lakini kifupi kiperformance niseme anavyosema udogo kwamba tunakwenda kulichukua kwa sababu ya uwezo unaonyeshwa uwanjani sio wa kawaida. Naheshimu sana maamuzi yenu.